Good morning Tanzania, good morning East Africa, good morning world. Karibu sana kwenye uchambuzi wa magazeti. Tutazame kurasa za mbele na za nyuma za magazeti kwa siku ya leo katika magazeti ya kimichezo, siasa, uchumi na taarifa mbalimbali nyingine ambazo zitakuwa zimechukua nafasi kwenye michezo. Yako mengi, lakini ikiwa ni pamoja pia na timu zimeendelea kufanya maandalizi hapa na pale. Ziko taarifa nyingine nyingi unataka kuzifahamu, ungana nami moja kwa moja. Niko na Rehema Kavishe na atakuchambulia kinaga ubaga katika kurasa za mbele na za nyuma leo June 2, ikiwa ni siku ya Jumanne, asubuhi nyingine tulivu kabisa. Karibu sana upate uchambuzi wa kina, maelezo pamoja na taarifa kwa undani. Swahiba, unaanzia wapi?
Swahiba, mimi naanzia kule kule kwa siku zote, kwa kuwa hatutakiwi kupitisha pindisha mambo wala kuwabadilishia watazamaji wetu, kwa kuwa wanaamini hapa ndio sehemu pekee. Lakini pia niendelee kushukuru wote ambao wanaendelea kuungana na sisi kwa kufuatilia magazeti haya, kwa kuwa ndo muda niliopata, wacha niweze kuchukua shukrani zangu basi kwa watu kadha wa kadha, ikiwemo kina Octavian, ikiwemo kina Salum na wengine kibao. Basi nipende tu kuchukua nafasi hii kuwashukuru na worldwide yote ambayo inaendelea kutufuatilia moja kwa moja. Basi wacha nikaanze na gazeti la Mwanaspoti, ambapo kunako kurasa ya mbele ya gazeti la Mwanaspoti siku hii hapa ya leo ya Juni 2, basi vitu mbalimbali vimegongea. Habari ni kama ifuatavyo. Unaambiwa kwamba wapeni salamu, Yanga yaanzia mguu mzuri VPL. Ukurasa wa 3 kwa habari kamili, huku unaambiwa kwamba tunabeba ndoo ugenini. Wanabebea ndoo basi kule Kilimanjaro, ambapo mechi yao ya mwisho itakuwa ni Polisi Tanzania. Kama tu basi watafanikisha kushinda mechi 4, basi watajihakikishia kwenda kubeba ndoo basi mwezi unaokuja kule wanapaita Kilimanjaro. Polisi Tanzania ndo itakuwa mgeni na ndo siku itakuwa mechi ya mwisho kama sivyo itakuwa imefanikisha. Lakini pia wanakuambia kwamba Nyoni Kapombe wako moto bado. Ukurasa wa 3 una habari kamili. Hiyo yote ni ndani ya gazeti lako pendwa kabisa, gazeti la Mwana Sport. Lakini anakuambia ole noma Sanchat Avetizil anabeba. Hiyo yote ni gazeti lako pendwa kabisa. Tukiligeuza nyuma gazeti la Mwanaspoti anakuambia kwamba sura za pesa Mbappe, Sancho, thamani zao zipo juu kinoma sokoni. Ni gazeti lako wakiwa wameangazia basi habari za kimataifa kimichezo zaidi, huku anakuambia kwamba Juventus yashikilia mpini usajili wa Coutinho. Jipatie nakala yako halisi ikiwa basi ni tetesi za usajili. Tukiachana na gazeti hilo la Mwanaspoti, wacha nikaangazia gazeti la Mtanzania Fikra ya Kinifu, ambapo siku hii ya leo ya Jumanne wanakuambia kwamba Magufuli awapa ujumbe mzito wagombea CCM. Ukurasa wa 4 una habari kamili. Lakini maisha mapya wanafunzi vyuo vikuu kidato cha 6. Ukurasa wa 4 una habari kamili. Majaliwa aagiza maofisa kilimo kwenda vijijini. Lakini hiyo ni kunako kurasa ya mbele na kurasa ya nyuma Mtanzania Fikra ya Kinifu wana nini? Wana michezo zaidi na burudani, huku akiwa anakuambia kwamba Simba kuivaa Ruvu Shooting wapi basi uwanja wa Taifa, huku Yanga kuifata Mwadui Kambarage Azam versus Mbao, ikiwa ni ratiba iliyotoka. Lakini nyota Polisi Tanzania wapewe siku 7. Lakini kuna burudani wanakuambia kwamba Christina Shusho akoshwa na Goals Beti. Ukurasa 21 una habari kamili. Lakini tukiangazia gazeti la Habari Leo, unaambiwa kwamba wagonjwa wa corona wabaki 4 bara. Umi aeleza corona ilivyomtesa. Habari kamili ni ukurasa wa 2. Huku watalii watua kia ndege yapokelewa kwa saluti. Ukurasa wa 3 una habari kamili. Majaliwa aipa bodi ya Mkonge maagizo 8. Ukurasa wa 2 una habari kamili. Lakini unaambiwa kwamba vyuo shule waanza na elimu ya corona. Bila shaka tulitambua hilo mapema kabisa. Lakini unaambiwa kwamba benki za TPB basi za unganishwa. Ukurasa wa 8 una habari Kamili. Watalii kia ndege apokelewa kwa saluti, ukurasa wa 3 kwa habari kamili. Lakini tukiligeuza nyuma gazeti hilo la Habari Leo wanakuambia kwamba Yanga kuanza na Mwadui, Simba Ruvu, Messenger ya karibia ubingwa Burundi. Lakini Kikwete aitakia heri Yanga, huku napo kwamba nyota wa michezo wamlilia Floyd. Basi jipatie kurasa yako, amini gazeti lako. Rais Rayon akiri kupanga matokeo, ukurasa 23 una habari kamili. Lakini pia nipo na gazeti la Mwananchi ambapo wenyewe siku hii hapa ya leo nakwambia joto la uchaguzi mkuu la panda, Magufuli onya watia nia CCM, makada 6 wanaswa na TAKUKURU da, mjadala wa Lissu waibuka mtandaoni, asakwa anayekubalika urais Zanzibar. Lakini Majaliwa atoa maagizo 8 ya kufufua mkonge. Mambo matatu kuibeba klabu ya Yanga, benki ya Posta na TIB zaunganishwa. Jipatie gazeti lako halisi kabisa, gazeti la Mwananchi. Ambapo tukiligeuza nyuma gazeti la Mwananchi unaambiwa kwamba mambo matatu kuibeba Yanga Sport Club. Huku basi klabu za taja ugumu ratiba ligi kuu. Hiyo yote ni kunako gazeti lako la Mwananchi michezo. Lakini pia nipo na gazeti la Nipashe siku hii hapa ya leo, wanakuambia kwamba waziri wagonjwa corona wamebaki 4, ni Daa na Pwani asema katika uwaziri wake hajawahi kupitia kipindi kigumu kama cha corona. Endelea ndani ya ukurasa wa pili. PM ashangaa jengo la serikali kuuzwa milioni 40. Wanafunzi warejea uongozi waeleza mikakati, ukurasa wa 4 una habari kamili. Lakini tukiligeuza nyuma gazeti hili la Nipashe wanakuambia kwamba Kikwete achambua mabadiliko Yanga, atamani haya ya ushirikiano na La Liga sasa yatimie. Msola naye aeleza jinsi gani. Jipatie nakala yako halisi. Ni Simba na Ruvu, Yanga na Mwadui. Hiyo ikiwa ni ratiba iliyotoka. Lakini nyonga hiyo basi habari picha hapa ikiwa inamwonyesha Francis Kahata pamoja na kocha Sven Vandenbroeck wakiwa katika mazoezi. Lakini gazeti la Majira siku hii hapa leo anakuambia kwamba NIMR ama NIMR yataka wananchi kuendelea kujifukiza, yasema nyungu ya mwarobaini haina madhara, yataja njia ya pili ya kujifukiza. Waziri Ummy asema wagonjwa korona wamebaki 4 nchini. Ukurasa wa 4 una habari kamili. Mali za wakulima mkonge kurudishwa, Majaliwa, ukurasa wa 4 una habari kamili. Lakini kampeni kutokomeza mazalia mbu wa malaria yaanza. Lakini serikali yaunganisha TPB na TIB kuongeza ufanisi. Ukurasa wa pili una habari kamili. Kairuki apongeza viongozi kuhimiza uwekezaji. Ukurasa wa 9 una habari kamili. Mjema ataka wamiliki wa shule wasisitize watoto kufanya mitihani. Ukurasa 16 kwa habari kamili. VPL kuanza na mechi za viporo. Lakini mali za wakulima mkongwe kurudishwa. Jipatie nakala yako halisi. Tukiligeuza nyuma gazeti la Majira wanakuambia kwamba VPL kuanza na mechi za viporo, Yanga yaanza mikwara, yataka alama zote 33, huku basi unaambiwa kwamba Bairaji acha pigo chama cha kabadi. Ukurasa 25 una habari kamili. Lakini basi wacha tukaangazia gazeti la Uhuru kweli daima, unaambiwa kwamba JPM wataka wanaowania uongozi CCM kujitathmini, asema uchaguzi mkuu utafanyika kama ilivyopangwa. Ukurasa wa 3 una habari kamili. Mashamba ya mkonge kugawiwa wananchi. Jafo atoa siku 17 ujenzi soko kuu Moro ukamilike. SMZ ya tenga bilioni 2 ajira vijana. Hiyo yote ni gazeti lako pendwa kabisa, gazeti la Uhuru ukweli daima. Nyuma wakiwa wameangazia michezo, ratiba za ligi kuu, FDL SDR hadharani. Juma Balinya atoa siri, Babu Ali ajinadi Simba Yanga.
Lakini unaambiwa kwamba Simba inaongoza ligi kuu bara baada ya kufikisha pointi 71. Sancho amwagiwa sifa kibao. Azam hakuna kulala. Hiyo yote ni gazeti lako pendwa, gazeti la Uhuru, ukweli daima. Wacha nikamalizie na gazeti la Tanzania Daima, sauti ya watu, wanakuambia kwamba makada CCM na rushwa dam dam watiana ubunge au diwani wazidi kupigana shoti. JPM waonya, asema wiki 2 zijazo watashughulikiana. Ukurasa wa pili una habari kamili. Hekalu la serikali lauzwa milioni 40. Ukurasa wa 4 una habari kamili. Waziri Ummy, janga la corona limemtesa. Ukurasa wa 3 kwa habari kamili. Bawacha wa hapa kufa na Mbowe. Ukurasa wa 5 una habari kamili. Askofu Ruzoka akerwa kelele za muziki. Ukurasa wa 6 kwa habari kamili. Serikali yaunganisha benki ya TPB na TIB. Ukurasa wa 6 una habari kamili. Yanga La Liga Sevilla dugu moja. Ukurasa wa 10 wa 24 kwa habari kamili. Tukiligeuza nyuma gazeti la Tanzania Daima, sauti ya watu, ikiwa ndo naenda kumalizia nalo, unaambiwa kwamba Yanga La Liga Sevilla dabdam, huku basi Yanga Kambarage Simba kwa Mkapa. Lakini kunako burudani unaambiwa kwamba Mobeto siogopi nitaolewa. Ukurasa 21 una habari kamili. Na kwa siku hii hapa ya leo sina la zaidi, ndizo habari ambazo nimeona ni sahihi wewe kuzipata kupitia hapa hapa ndani ya Dream Online TV kwa baadhi ya magazeti ambayo ni kawaida yetu basi kukuletea vichwa mbalimbali vya magazeti, kwa kuwa sisi tunaamini na sisi tunapenda upate habari ambazo ni za kuaminika. Jipatie tu nakala yako halisi ya magazeti yote ambayo nimeweza kukusomea ili basi uweze kupata habari kamili. Kwa kuwa tulianza na Calvin Novati Swaiba, wacha nirejeshe kwake kijiti hichi kwa Calvin Novati akaende kutamatisha magazeti haya.
Mara baada ya kupata uchambuzi wa magazeti moja kwa moja, na mimi nimezipata taarifa mbalimbali walau, lakini ukitaka kuzipata kwa undani zaidi nikuelekeze tu kwamba nenda kanunue nakala ya gazeti ambalo umependa kuweza kupata taarifa yake kwa undani, liwe ni gazeti la Mwanaspoti ama gazeti jingine lolote, utalipata popote pale ambako utakwenda kulinunua na kuzipata taarifa hizo kwa undani zaidi. Hii ni Dream Online TV na utaendelea kuzipata taarifa zingine mbalimbali ambazo tunazo na tutakuandalia moja kwa moja na kukufikishia pale popote ulipo, kuhakikisha kwamba umeshakwisha kusubscribe. Mshambuliaji wa Simba, namzungumzia Ibrahim Jimmy Gomba, amerudishwa katika mazoezi na ikiwa mara baada pia ya kupitia kipindi fulani ambacho kilikuwa ni cha kutokuelewana pia na kocha kutokana na kuchelewa kuwasili kambini kama wenzake walivyofanya. Alishiriki mazoezi ya jioni na nataka kufahamu ilikuwaje, na amepigwa faini pia. Anataka kujua ni shilingi ngapi na atakatwa kwenye mshahara wake. Lakini pia taarifa nyingine, waamuzi wa ligi kuu Tanzania bara wamelipwa fedha zao walizokuwa nadai kwa kipindi cha nyuma chote walichochezesha ligi kuu Tanzania bara. Wanataka kufahamu ni kiasi gani. Tayari taarifa hiyo utaipata moja kwa moja kupitia hapa Dream Online TV. Lakini pia Simba Sports Club mara baada tu ya ligi kuu kuweza kuanza na ratiba imetoka ni kwamba wamepangiwa kuweza kuanza moja kwa moja na Ruvu Shooting. Wanataka kujua mchezo utakuwa wa aina gani, pia uchambuzi wa kina, maelezo yako hapo moja kwa moja katika kuhakikisha kwamba yanakufikia. Lakini pia umeusikia mchakato wa Yanga. Jamaa wameingia kwenye mchakato wa mabadiliko, na ikiwa ni moja kati ya mchakato pia ambao unaendana na ule wa Simba. Sijajua kama kwa mantiki ya namna wanavyousaini huo mkataba wao mambo yataendana, kwa sababu kuna kuingia mkataba mara na La Liga, Sevilla na GSM ndo ambao wamedhamini pambano hilo na shughuli inaendelea, na wanadai kwamba mchakato huu utachukua kwa miezi 6 hivi, kitu ambacho pia huenda kikachukua kwa muda mrefu zaidi kwenye kuhakikisha kwamba wanafikia mabadiliko. Kumbuka Simba walianzia mwaka 2016 hadi 2017 18 ndio walipofanikiwa kuweza kuingia kwenye mabadiliko rasmi. Sasa sijui kwa upande wao itachukua muda gani. Je, umeelewa hayo mabadiliko ya Young Africans ama unayaonaje? Je, yatafanana na yale ya Simba ambayo yamewezesha Simba mpaka walipo kwa sasa hivi? Unaweza ukaacha maoni yako hapa, lakini pia ukazifuatilia taarifa hizo kwa ndani, uchambuzi wa kina kuhusiana na hilo pia nimekuwekea hapo.
Na wa kukuelezea hayo pia wako baadhi ya viongozi wenye dhamana juu ya hilo, nimewaweka moja kwa moja katika taarifa zetu ambazo tupo kuziandaa kuweza kukufikia popote pale ulipo. Hakikisha pia una subscribe kama bado hujafanya hivyo, lakini kama tayari nikwambie shukrani sana. Mimi naitwa Kevin Nova, tulikuwa ni chambuzi wa magazeti. Kwa niaba ya mwenzangu Rehema Kavishe nikwambie endelea kutembelea kurasa zetu pia za mitandao ya kijamii kama Instagram @DreamOnlineTV, lakini pia unaweza kutembelea ukurasa wangu wa Instagram pamoja na Twitter kwa jina hilo Kevin Novat. Baada ya hapo ukatembelea Ray Kavishe pale Instagram, then ukamfollow akakufollow back.